وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله. وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون. من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا من آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Sawa.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash-shahidina wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Nawaitu ta'alluma wat ta'lima wan naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifada. Allahumma ij'al Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifa'a sudurina wa jilaa ahzanina wa kafaratan li sayyi'atina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin. Waj'alhu hujjatan lana wa la hujjatan alaina innaka ala kulli shay'in qadir. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha massan nasu dhurru, ndio hapo eh? Sawa. Wa idha massan nasu dhurru da'u rabbahum munibina tena ilayhi thumma idha adhaqahum minhu rahmatan idha fariqun minhum bi rabbihim yushrikuna. Tukiendelea na darasa yetu, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile ayatu el-Makkiyah akiendelea kueleza na kuzitaja dalili za uwepo wake kama tulivyoona jana katika maisha ya mwanadamu ya kila siku, katika hali zake na tabia zake. Baada ya kumaliza au kutupa nafasi, akatuelezea uwezo wake na uwepo wake katika malakuti Yani katika maumbile ya dunia. Sasa ameteremka, amekuja mitaani na majumbani na kwa mtu mmoja mmoja na kwa vikundi. Tulia, zizingatie aya hizi, utaona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli ametuumba, kwa sababu anatujua tulivyo hata katika silka, bia, desturi na tabia zetu. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mwamba huko karibu. Ndipo akasema katika aya ya 33, Suratul Rum, wa idha massal nasu dhurrun, na yanapowapata watu matatizo, madhara magumu, mazito, ndiyo dhurrun, dhurru, sawa, madhara. Pindi mwanadamu au wanadamu wanapoingia katika hali ya ugumu wa matatizo, vitu vingi tena, kukosa hela, kuumwa, kutukanwa, kufukuzwa kazi, kutengwa, kupotea, kujingikiwa, yani matatizo. Matatizo yako namna nyingi. Kuna mwingine tatizo lake ni hela, lakini kuna mwingine tatizo lake ni afya. Kuna mtu ana hela nyingi lakini ana afya mbaya, lakini kuna mtu ana afya nzuri hana sense tano. Haipo hiyo. Mwenyezi Mungu anakuja na picha hiyo, anakuja na picha hiyo leo. Wa idha massa, katumia neno al-imsas, kugusa. Pindi wanadamu yanapowagusa matatizo, madhara, namna walivyo, da'u rabbahum, wanamuomba Bwana waombezi awaondoshe matatizo yale, munibina ilaihi, hali ya kumnyenyekea. Mungu wewe, hali si hali, afya, wengine hela, wengine kazi, wengine watoto. Unanisumbua watoto wewe. Unaweza kuona kila kitu, lakini tatizo lako watoto wanakupeleka mbio, hawakusikii. Na hilo ndio tatizo miongoni mwa matatizo makubwa tuliokuwa nayo sasa. Sawa. Wa idha massa an-nasu dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi, hali ya kuwa ni wenye kunyenyekea na kurudi kwao. Ametumia neno inaba. Hii inaba ni kurudi kwa Mungu.